Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ukishamaliza kuswali sio ulale tena hapa msikitini, toka nenda katafute fadhila za Allah, katafute kazi ufanye. Dini yetu yataka watu wafanye kazi, watu wawe watu wakubwa. Lakini sasa cha kusikitisha zaidi, utakuta kuna baadhi ya watu wamekaa kuangalia vipato vya watu. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani ana gari? Kwa nini fulani amejenga nyumba? Kwa nini? Na huku roho inauma mpaka mwisho unamfanyia na uadui yule mtu. Ukiingia katika anga hizi, utaingia katika anga mbaya ambazo utatafuta ugomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapochukia, kuichukia neema ambayo amepewa mwenzako, hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa hasad. Allah anasema yeye ndio mfalme, yeye ndio mfalme wa wafalme. Anamweka mtu kwenye cheo anamtaka yeye, na anamtoa kwenye cheo anayemtaka yeye. Hivi vyeo unavyoviona vyote vyote usividharau. Hivi haji mtu tu hivi akapata cheo namna hii, hata cha uimamu, hata cha mtaa, hata cha wilaya, hata rais, hata nani, hawezi kufika mtu kama Allah hajataka. Yani watu wanashindwa kufanya maendeleo, miji imesimama kwenda kwenye maendeleo ima ya kidini au ya kidunia kwa sababu ya hasadi za watu. Yani watu wanavunjana, watu wanaangushana. Badala ya kuangalia maendeleo, sisi tunaanza kuangaliana sisi kwa sisi. Hii yote inasababishwa na hasad. Kwa hiyo hasad ikienea mahali popote, tukiipa nafasi, mji utakufa. Mtu hata hatamani kwenda kujenga kwao. Kwa nini? Akiinua msingi tu watu wanamwelekezea vidole, tuone kama atamaliza. Sasa na hii ndio athari ya hasad. Mtu anakuwa hana akili, anatamani hata kumtoa mtu roho. Inaweza ikatokea karibu na wewe.